Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Tumwombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao, wasiokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, awafutie dhambi zao, awatakabalie mema yao, awajalie makaburi yao ni raudhatu min riyadhil janna. Na sisi Mwenyezi Mungu atupe kuishi katika imani na atufishe katika imani na atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu yoyote, tufe hatuna deni na mtu yoyote, tufe tuna radhi za wazee wetu, tufe tuna radhi za mtume wetu, tufe tuna radhi za Mola wetu. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana. Kila amali ya kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Atupe kila mazuri, atuepushie kila mabaya. Amin, amin, amin. Maudhui yangu ya leo, kwa kuwa tumeingia katika ashhuril hajj, miezi ya hija. Miezi ya hija ni mfungo kwanza na mfungo pili na siku tisia za mfungo tatu. Kukimalizika hapo hakuna tena. Ni muhimu kuelewa falsafa ya hija. Mimi leo sitoizungumzia hija ni kwenda kufanya nini na nini. Falsafa. Hija ina falsafa gani? Kabla sijazungumzia hija ina falsafa gani, pengine tuelezane kidogo falsafa ni nini, kwa sababu lazima kitu ukipe taarifa kijulikane, na taarifa sharti ya kukiarifisha kitu ni sharti iwe kitaeleweka, ni hichi si hichi. Waweza kukieleza kitu ikawa huyu atafahamu kile yule. Katika taarifa yatakauelezee kitu mtu aelewe ni hichi unachokielezea, na hakuna kitu ambacho kwamba ni kizito kukieleza kama kulielezea neno la falsafa. Manake kila fani wameipa taarifa yake, hii ni falsafa. Lakini mimi nitakufanyia summary, khulasa, ufupisho kwa haya tutakaokuelezea uelewe maana ya falsafa. Falsafa ni kilma ambacho kwamba kimekuja chaelezea maana ya kila kinachotolewa kupitia mantiki na akili. Yani mtu amezungumza jambo, wewe ukalifalsafa lile neno mpaka ukatoa huyu bwana hapa do ametumia falsafa kali sana. Yani si wengi watakao kuelewa. Wakati unapokuja ukamwambia bwana, kwa nini wewe umezungumza kitu fulani? Kwa nini wewe washambulia watu fulani? Akakwambia la, mimi wala sikukusudia hivyo, mimi ilikuwa lengo langu kadhaa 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 kadhaa. Kwa mujibu atakavyokukuelezea yeye ile falsafa alotumia yeye, wewe ulikuwa hukuelewa. Sasa huyu ambiwa ametumia falsafa kali sana. Kwa mfano, Al-Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi aliyeka kaida, wakati alipoulizwa suala, ni wakati gani watu wataweza kuwa na istiklal katika maamuzi? Lini sisi wa pwani tutaweza kuwa na maamuzi? Lini sisi watu fulani tutaweza kuwa na maamuzi katika jambo letu? Lini Waislamu wataweza kuwa na maamuzi? Sasa Waislamu wameamua hawataki jambo kadhaa, hawataki. Ni wakati gani itafikia Watu Waislamu kuwa na maamuzi yao, Wapwani kuwa na maamuzi yao, kabila fulani kuwa na maamuzi yao. Akasema man lam yakul min fasi la yantuq min rasi. Angalia falsafa hapa. Yaani mtu asokula kupitia shoka lake hawezi kuzungumza kupitia kichwa chake. Maadamu wewe walishwa, hutoweza kuzungumza ila ya ule anayekulisha. Hatuwezi wapwani sisi kuwa na istiklal, kuwa na maamuzi yetu, maadamu tutahitajia kina fulani na kina fulani na kina fulani. Wakati tutakapokuwa kila kitu tukifanya sisi wenyewe, na maamuzi tutaweza kuyachukua sisi wenyewe. Chukua kaida hiyo. Maadamu wewe wamtegemea fulani, maadamu wewe waona huwezi kula ila kupitia kwa fulani, maadamu huwezi kula kupitia shoka lako, yani mkono wako, kujitegemea wewe mwenyewe, huwezi kuzungumza kupitia kichwa chako. Na leo tuangalie sisi nchi za Kiarabu, mashekhe kwa kuwa walipwa mshahara na serikali, mpaka aletewe karatasi, zungumza haya yakubaliana na sharia, haya hayakubaliani, kwa sababu hawezi kuzungumza yaliyoko kitwani maadamu hali kwa mkono wake alishwa na serikali. Na ndio na sisi leo tukawa twapelekeshwa mara hivi, mara leo hivi, mara leo hivi. Kwa sababu gani? Tumewaonesha hatuwezi kuwa independent kwa kujitegemea sisi wenyewe, hatuhitaji. Kwa hiyo ni lazima tukubali hatuwezi kuzungumza kupitia ndimi zetu, tutazungumza watakayo wale wanaotulisha, tusimamia, kutupa hichi na kile na kile na kile. Sasa hii ni falsafa. Sasa falsafa ni kitu chochote ambacho kitatolewa katika jambo kupitia mantiki na akili. Lengo na madhumuni ni kutafuta asli ya hichi kitu haswa, lengo lake, madhumuni yake, kimewekewa nini? Kwa nini tuwekewe hija? Kuna malengo gani ndani ya hija? Ni kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe atatwambia waadhin fi nnasi bilhaji au walillahi ala nnasi hajjul baiti man istataa ilayhi sabila. Basi mtu tu atoe 500,000 atoke hapa ende mpaka Maka, azunguke Alkaba, ende Swafa na Marwa. Basi hivi hivi tu, hakuna ndani yake kuna falsafa gani, kuna faida gani, kuna malengo gani, kuna makusudiwa gani ndani yake? Mkusanyiko hunu ambao hauwezekani kupatikana ndani ya ulimwengu qat'an, haujatokea wala hautotokea. Na falsafa ni elimu muhimu sana, haswa twatakiwa tusome tupate kujua kama falsafa ya Yunani. Ingawa hii falsafa ina uzuri na ina ubaya, kwa sababu wenye falsafa wao wapenda kuhukumu kabla hawajajua uhakika. Amekuja mtu, sisi tuko hapa ndani, milango imefungwa, amegonga gugu gugu. Wenye falsafa watasema huyo agongaye mwanamke. Kwani kugonga mwanamke na mwanamume kuna tofauti gani? Na kengele imelia. Sisi ni juu yetu kungojea ingie tujue, kumbe ni fulani. Wenye falsafa moja kwa moja, maadamu ameshasikia mgongo, ashaufasiri ule mgongo ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa. Henda ukawa ni sawa, henda ikawa si sawa, lakini hataki kujua, yeye lake lamwambia we hukumu. Uislamu la ya kwambia mwanzo, sikiliza ule mgongo, ngojea atakaye kuingia, kisha hukumu. Mtu fulani hugonga mgongo aina fulani, baada ya kuwa umeshapata uhakika. Suala, ma hiya falsafatul hajj wa hikmatu tashri'ihi? Hija ina falsafa gani na kuna hikma gani ya kuwekewa? Hija ni ibada ambayo kwamba mutamayiza, mfano mpangilio wake ni tofauti kabisa na ibada nyingine, na ni shaira muqaddasa, ni ibada tukufu sana kiasi cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama atuambia, yoyote atakayeweza kwenda kuhiji kisha asihiji hana sababu ya msingi, falyamutu inshaa yahudiyan wa inshaa nasraniyan. Tagua wewe wataka kufa ni Myahudi katika dini ya Kiyahudi au dini ya Kinasara, lakini usijipangilie kwamba utakufa ni Muislamu. Kwa nini? Kwa sababu hukuithamini ibada ya hija kwa kuwa ulikuwa na uwezo. Na katika kitu ambacho kwamba tukisahau sana sisi Waislamu ni wakati anapokufa aliyokufa, kabla ya kuangalia adaiwa na nani, hatuangalii alikuwa na uwezo wa kwenda hija asiende. Akiwa alikuwa na uwezo wa kwenda hija na hakwenda, kabla hakujagawanywa tarika, fadainullahi ahaqu an yuqla bihi, deni ya Mungu ni haki zaidi kulipwa kabla deni yoyote. Lazima kutengwe katika ile mirathi kiasi maalumu, ende akahijiwe. Wako katika watoto wake alowahi kuhiji, ende. Hakuna watafute mtu amewahi kwenda kuhiji ampeleke akamhijie mzazi wao au ndugu yao au ami yao au babu yao au mpaka mwisho. Lakini musiketi mukapiga mali ndiki tu mukagawanya, kumbe miskini adaiwa hija. Na ni katika faradhi tukufu sana sana. Na sisi Waislamu hapana shaka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitufaradhia hija, lakini kwa hikma baligha baligha baligha. Kuna hikma kubwa sana. Lianna jalla jalaluhu hakimun alimun bimasalih almuslimin. Mwenyezi Mungu haamrishi jambo ila ajua jambo hili lina maslahi gani kwa mpaka mimi nilikaamrisha. Hakuna kitu kimeamrishwa katika Uislamu ila Mwenyezi Mungu ajua kwa nini nikawaamrishia, kwa nini nikawalazimisha. Na hakuna jambo tumekatazwa ila Mwenyezi Mungu ajua kwa nini akatukataza. Arifahu man arafahu man arafa wa jahilahu man jahila. Kuna walojua ile hikma, kuna wasojua hikma. Letu sisi ni kuelewa, haiwezekani kuambiwa jambo tufanye hivi hivi tu. Na siku zote jambo likija kwa mtu mwenye hikma lazima lina manufaa ndani yake. Hawezi mtu, sisi twamuona kibinadamu tu, wamjua huyu mtu ana hekima sana, alafu akwambie mwanangu au rafiki yangu au ndugu yangu nataka kadhaa kadhaa, ila utajua ndani yake hapa kuna maslahi makubwa. Je, uko mwenye hikma astahiki kuambiwa ni hakim? Ila si ni Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hakuna mwenye hikma kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala hakujawahi kuumbwa kiumbe akawa kuwa na hikma aliyokuwa nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye peke yake ndio Al-Hakim, mwenye hikma nyingi sana. Kwa hivyo sisi kama Waislamu lazima tuwe na imani kamili kwamba kuwekwa sharia ya hija tumewekewa lengo na madhumuni, kuna hikma ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea ndani ya ibada ya hija ili kwa maslahi yetu sisi. Ndugu zangu, ni wazi tukitembea katika kuelewa falsafa ya kuwekwa, ya kulazimishwa, ya kufaradhiwa ibada ya hija ni jambo zuri sana, Na henda mtu akawa sasa amekuwa na hamu zaidi au akapenda zaidi. Ni kama wewe pale ulinunua simu, wajua tu simu hii yaonesha vizuri, simu hii na kamera nzuri, lakini unapojua kumbe ina na faida kadhaa, waweza kupima presha simu hiyo hiyo, waweza kupimia sukari kumbe wazidi kuipenda kile kitu, kila ukiijua faida yake na umuhimu wake na natija iliyomo ndani ya kile kitu ambacho kwamba ulikuwa hukijui umekipenda kabla hujakijua, ya kuzidisha mahaba. Na ndio kaona usishangae wale watu ambao kwamba wao wamekufa juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mapenzi ambao kwamba wewe hujafikia. Wengi katika Waislamu twampenda Mtume Muhammad kwa ni mtume wetu tu, lakini wallahi kila ukimsoma mtume mahaba huzidi. Wallahi hakuna anayemsoma mtume asizidi mahaba. Haiyatokea kwamba mtu asema mimi nimemtukia mtume kwa kumsoma, la. Lakini wengi Waislamu wampenda mtume, kumuuliza mbona wampenda mtume? Mtume wangu, kama alikuwa si wako, so, jibu nalo. Lakini la, nimempenda, nimemsoma, nikamjua, nikamtambua, nikamuelewa. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema am lam ya'rifu rasulahum fahum lahu munkirun, hawajamjua mtume ndo wakamkanusha. Leo Waislamu wengi twamjua Mtume Muhammad kuwa ni mtume wetu, basi tumetosheka na hapo. Lakini mtu ukamuuliza masala machache tu mafupi, alizaliwa wapi, alizaliwa lini, alizaliwa na nani, alilelewa na nani, alikulia vipi, alikuwa na tabia gani, vipi alitangamana na wanaompinga, vipi aliwaathiri walompinga, patupu. Sasa kweli wewe utakuwa sawa sawa na yule ambaye kwamba amemsoma sawa sawa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? La, wallah, hawafanani. Na ndio ukisoma walokuwa wakimpinga mtume vipi walimkubali? Walimkubali baada ya kumsoma. Tulitoa mifano hapa. Profesa wa Kiamerika alisilimu, akaulizwa kwa nini umesilimu? Akasema mahabbatan linnabii, na mmempenda mtume. Akamwambia kwa nini ukampenda? Akasema nimetazama, nimesoma tarehe ya watu wengi, baada ya kufa hakuna mtu anayekuwa na hamu na yeye. Wachezaji mipira kwisha, hawatapendwa akiwa hai, kimalizika amekufa. Wanasiasa tapendwa akiwa kwenye cheo, tena wanasiasa ndio maskini usikitisha, hupendwa akiwa kwenye cheo, kile cheo akikikosa si rahisi tena, hakuna hata mtajao, hakuna hata muulizao. Alikuwa makamu wa rais, si makamu tena wa rais, hakuna hata mwalikao. Hayafa uko hai. Alikuwa gavana, kila mtu akipita mekosa kile cheo, hakuna muelewao, hakuna muiwao. Lakini cha kushangaza kuwa huyu Muhammad amekufa miaka 1400, 14th century, na watu watoa pesa kila mwaka, kila siku 20 million watoka kwenda Madina, hakuna lengo. Sikuwa wendao kutaka na mtume, awendao kuitembelea kaburi tu. He? Huyu ni mtu aina gani? Watu milioni 20 kwa mwaka watoa pesa, gharama si bure. Nitakwenda Madina, kuna nini Madina? Kuna Muhammad. Jamani, huyu ni mtu wa kawaida? Huyu si Muislamu. Ameweza kuona falsafa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna Muislamu mpaka sasa hata hana hamu kusema ya Rabbi, nipe na niruzuku na mimi safari kwenda Madina nikamzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ungekuwa pengine milioni 21. Umeona? Angalia namna gani. Mwingine asema mimi nimesilimu kwa ajili ya Muhammad. Kwa nini Muhammad akufanye wewe usilimu? Asema mtu ateremshiwa Qur'ani, mtu ana hadithi, mtu ana hadithi al-Qudsi, na hakuwahi hata siku moja kumix kusema hii ilikuwa ni Qur'ani lakini mmesahau, mimi nikawaambia ni hadithi. Na malamalu biniyati si hadithi, ni Qur'ani. Hakuwahi maisha yake kumix baina vitu vitatu. Huu ni mtu aina gani? Sikuwa ana laptop wameziandika hizi kando na hizi kando na hizi kando. Zote ziko wapi?
Huyu ni mtu wa kawaida kweli? Angalia namna gani yeye alisoma kutaka kumkejeli, akasoma, alipomjua akaenda akamwamini. Subhanallah. Tumswalie Mtume, mswalie Mtume. Mwenyezi Mungu atuzidishe mapenzi yake. Sasa je, falsafa ya hija, hija ina falsafa gani ndani yake? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja hija katika Qur'ani kwa aya tofauti tofauti, akituambia wa idh ja'alna al-baita mathabatan linnasi, tumeijalia ile Qur'ani mathabatan, ni sehemu ambayo kwamba watu waitegemea, au ni sehemu ambayo kwamba warudi kila wakati. Cha ajabu, hakuna alokwenda hija akanena Mungu asinipe tena safari. Ushawahi kusikia mtu huyo? Ushawahi? Wale waliokwenda hija wainue mikono tuombe Mungu asende tena. Mmoja ainue mikono nimwombe Mungu asende tena. Hakuna. Kwani wewe ulipokwenda kule ulipewa senti? Kuna mtu alikwenda kule akapewa senti akawa natamani tena nende hija, manake ukirudi wapewa donge zuri. Wewe umetoa pesa, pengine umegharimika milioni nzima, lakini kila ukikaa muomba tena, Mungu aniinulie tena hatua nende tena Maka. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu amejalia Al-Kaaba mathabatan linnas, ni kitu ambacho kwamba mtu akienda hatotaka tena kukosa nafasi ya kwenda huko. Mwenyezi Mungu atuinulie hatua twende. Waliokwenda Mwenyezi Mungu awapeleke tena, na ambao hawajaenda Mwenyezi Mungu awape hatua waende Maka. Ajabu, mtu aweza kwenda mahala kokote ulimwenguni, akirudi akwambia bwana basi mmechoka na Dubai, mmechoka na London, mmechoka. Lakini haya yatokea Muislamu mwenye imani akasema mmechoka na umra. Au ushawahi kumuona eh? Hakuna mwenye imani kila akikaa, ya Rab usikoseshe tena safari mara hii, ya Rab usikoseshe tena safari, ya Rabbi nipeke tena, ya Rabbi. Na ajabu katika kuiaga Maka, lazima ule mumin husikia kinyezi sana. Wewe warudi zako kwenu, lakini wasikitika kwa nini uondoka kwenye msikiti wa Maka. Na usiulize Madina, ikiwa umeenda Madina kwa ajili ya Mtume. Maana kuna wengine hawana akili, aenda Madina kwa ajili ya msikiti. Huyo hana akili. Usiende Madina kwa ajili ya msikiti, kwa sababu Maka ni laki. Maka ukiswali ya dhuhuri moja ni laki, Madina ni 500. Sasa mwenye akili atakwenda kama wenda kwa ajili ya msikiti Madina, baki zako Maka. Madina ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama si Mtume haingejulikana Madina. Kwenda nenda msikiti. Wewe una akili kweli? Kuna haswa kama siku hizi kuna vijana wamekuwa ni kujadili babake Mtume na mamake wataingia motoni hawataingia peponi. Ya akhi, wanavyuoni wote wamekubaliana hivi sasa, hivi sasa, hivi sasa hakuna sehemu takatifu katika ardhi kama ile sehemu alozikwa Mtume. Hakuna, si Alkaaba, si sehemu yoyote. Hakuna buka, hakuna kipande cha ardhi kitukufu hapa ardhini kama kile kipande alozikwa nani? Je, kuna tumbo tukufu kama tumbo lilombeba Mtume? Labda kewa liko la wewe mkosefu wa adabu, mkosefu wa heshima, unaotaka kuzungumza wazazi wa Mtume badala kuzungumza wazazi wa kina Bushi na nani, umekosa wa kumzungumza, uzungumza Mtume kwa wazungumzia wazazi wake. Kweli wewe una imani? Ikiwa sehemu ilomkusanya Mtume swalla sallam ndio sehemu tukufu ala wajhi al-itlaqi, hakuna ikhtilafu, hakuna mwanachuoni wengine wasema hakuna. Je, tumbo lilombeba Bwana Mtume Muhammad swalla sallam lafanana na tumbo lolote? Liko tumbo bora zaidi ya tumbo hilo? Bakhti yake Amina, bakhti yake Amina. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna. Hakuna ingiao Maka akawa na kibabaiko. Aingiao Maka khalas khalas, ukisha kufika Maka wallahi raha, Raha. Subhanallah. Nani aliweka raha ile? Nani alokujalia peace of mind? Yaani kuna watu ya akhi ukenda nao wewe, mukenda akiingia akiona ile Alkaaba hawezi kuinua hatua, hutetema. Si kuwa huogopa, ile haiba ya Alkaaba. Ile haiba ya Alkaaba, yani haamini yeye kweli mimi nimesimama mbele ya Alkaaba, yuatetema namna hii. Umwambia inua mikono, ni sunna ukiona Alkaaba uinue mikono, dua mustajab, hawezi hata kuinua mikono, manake bado haamini, yuatetema. Subhanallah. Jamani, Alkaaba ione kwenye TV, lakini Alkaaba ione live kitu kingine tofauti. Mungu atujalie ambao wamekwenda, Mungu aturudishe tena, na ambao hawajenda Mungu awainulie hatua. Sema amin. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Angalia, hata ile sehemu alikuwa Ibrahim ametukua ni makamu, tuambiwa sisi tutukue ni sehemu ya kuswali. Na hii ni moja katika aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu alimwafiki ombi la Sayyidina Umar. Sayyidina Umar asema Mwenyezi Mungu ameniafiki mimi katika mambo matatu. Yaani kuna mambo matatu Sayyidina Umar aliyataka, Mungu naye akamwafikia. Hii ni moja. Vile vile Sayyidina Umar alikuja kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini la tattakhidh min maqami Ibrahima musalla, ukajalia pale makamu ya Ibrahimu watu wakawa uswali? Mtume akamwambia sijaamrishwa. Ikateremka aya, wa ij'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Vile vile alivyotaka alivyozungumza Sayyidina Umar ikaja. Kisha Mwenyezi Mungu akasema wa ahidna ila Ibrahima wa Ismaila, tukawaamrisha tukawafaradhia, antahira baitia, safisheni, tahirisha, fanye nadhifu, litaifina, yoyote atakayekuja kutufu aje atufu hali ya kuwa beiti ni nadhifu. Wala akifina, na watakao kuketi itikafu, warukai sujud. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia ja'ala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nasi wa shahra al-harama wal hadiya wal qalaida dhalika lita'lamu, haya yote mupate kujua anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ardi. Ndio akajalia peke yake Al-Kaaba. Wajua saa ingine mtu anaweza kusema hakuna mji bora kama Mombasa. Tukimuuliza umeijua miji yote? Mtu anaweza kuambia hakuna samaki tamu kama samaki fulani. Wawajua samaki wote? Pengine samaki wa mto huwajui. Mwingine akasema hakuna samaki tamu kama wa mto. Wa baharini umewala? Bahari gani umekula? Wewe wajua kwamba hizi bahari kila zikitofautiana na samaki nao watafautiana. Samaki walioko bahari ya Kenya sio samaki waliokuwa bahari ya Somalia. Samaki waliokuwa bahari ya Somalia sio samaki waliokuwa Khalij Adan. Samaki walioko Red Sea sio samaki walioko kwenye Indian Ocean, Atlantic Ocean, watafautiana. Sasa wewe uje hakuna samaki tamu kama samaki wa Shimoni. La taratibu hapo Shimoni tu. Lakini sasa Mwenyezi Mungu atuambia kwamba mimi najua kila kilioko ardhini na kila kilioko mbinguni, kwa hiyo hakuna sehemu kama Al-Kaaba. Na wewe sema mimi hakuna samaki aliyoko ulimwenguni nimekula wote, basi hakuna samaki bora angalau hapo. Lakini wewe mwenyewe samaki ambao hujawala ni wengi zaidi kuliko uliokula. Kisha unataka dhalika, kwa kuwa mimi nimewaambia kwamba nini? Kwamba jaala Allahu al-Ka'bata al-bayta al-harama qiyaman linnasi, kwa sababu lita'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma, kila kilioko mbinguni na ardhini amekijua, akaona hakuna kama Al-Kaaba. Wa anna Allaha bikulli shay'in alim, na Mwenyezi Mungu kwa kila kitu akijua. Kila kitu, hakuna kitu Mungu hakijui. Na Mwenyezi Mungu katika aya nyingine akatwambia waadhin fi nnasi bilhajj, wewe ita. Nabii Allah Ibrahim akamwambia ya Rabbi, mimi nitaita haya jamani, Mwenyezi Mungu amelazimisha hija hijini, nani atanisikia? Akamwambia juu lako ni kuadhini na kwetu sisi ni kufikisha.
Alaika aladhan wa alaina albalagh, we adhini na sisi tutafikisha. Kuna watu walisikia ile adhani mara moja wakaenda mara moja. Kuna wengine wamesikia mara hazina idadi, ndio kaona kila usimwone ule enda Maka tu kila mwaka, ndio kadiri alivyosikia. Na we muombe ambaye ya Rabbi, na mimi nijalie katika hao nilosikia adhani. Waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq, kila sehemu. Lengo na madhumuni liyashhadu manafia lahum. Lengo hapa sasa tushuhudie manufaa ya hija. Kwa hiyo hija ina manufaa, ina manufaa ya kidini, ina na manufaa ya kidunia. Lakini masikitiko ni kwamba kwengi haya manafi alhaj haya hatujayafikia. Kuna bwana si Muislamu alisema maneno muhimu sana, akasema wailun lilmuslimina idha lam adraku manafi alhaj, adhabu mbaya au ni kupita patupu au kutokuwa na maana Waislamu wasipojua umuhimu wa hija. Wa wailun lighairi lmuslimina, na hatari kwa wasokuwa Waislamu idha adraku lmuslimina maana alhaj, Waislamu watakapojua maana ya hija, wasokuwa Waislamu wajipange. Wale wapigao vita Uislamu, si kila asokuwa Muislamu. Wajua wasokuwa Waislamu wako aina mbili. Kuna wasokuwa Waislamu hawana haja na Uislamu, wao ni wale waliosema Mwenyezi Mungu lakum dinukum waliya dini, mimi siingilii, we swali, we funga, na mimi ni hata nenda zangu kanisani, tusiingiliane. Hawa hawamo. Lakini kuna wale hatutaki kuona Waislamu waperform Uislamu. Hawa sasa, hawa ndio wabaya. Sasa wasema ole wao hawa, kama vile wafanyavyo Mayahudi, ole wao wakati Waislamu watakapotambua lengo na madhumuni ya kuwekwa ibada ya hija. Lakini tuko wapi sisi Waislamu? Wailul lilmuslimina idha lam ya'rifu maana alhajj wa wailul lil'a'da'i lislami idha adraka almuslimuna maana alhajj. Hija katika manafii yake ndio mu'tamar islami kabir. Hakuna semina, hakuna warsha kubwa katika ya Kiislamu kama warsha ya hija, kwa sababu hakuna endao hija kwa kuwa mimi ni Sunni, hakuna endao hija kwa kuwa mimi ni Shia, hakuna endao hija kwa kuwa mimi sijui ni kadhaa. Kila endao hija yuenda kwa kuwa yeye ni nani? Hanifan muslima. Hakuna endao hija kwamba mimi nimeenda hija kwa sababu mimi niko kwenye madhehebu fulani. Hakuna. Uko hapa alikwenda hija kwa sababu yeye ni madhehebu ya fulani. Ha? Yoyote endao hija yuenda hija kwamba mimi ni Muislamu. Sasa hakuna mkusanyiko unaokusanyika kwa kitu kimoja tu kwa kuwa sisi sote ni Waislamu kama hija. Hiyo ndio semina kubwa sana. Lakini je, twakaa tukaizungumza Waislamu twataka nini? Waislamu hatutaki nini? Waislamu twafanya nini? Vipi tumeuendeleza Uislamu? Vipi tumeuweka nyuma Uislamu? Vipi Waislamu wana matatizo, tutawatatulia matatizo ya Waislamu? Vipi leo, kwa nini kuna Waislamu hawapati wa kuwasaidia ila wasokuwa Waislamu? Je, sisi Waislamu hatuna uwezo? Nyi mwajua kuna watu katika Waislamu, watu tu, sisemi kabila, watu wana pesa za kuweza kufanya kila Muislamu asifanye kazi. Na ndiyo ya Imam Muhammad Mutawalli Sha'rawi rahmatullahi asema, ukimwona Muislamu yoyote yuwaomba, jua kuna tajiri katika Waislamu amekula mali yake. Jua kuna tajiri katika Waislamu amekula mali yake. Kivipi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuamrisha tutoe zaka. Ingekuwa Waislamu watoa zaka itakiwavyo, kungekuwa hakuna Muislamu anayeomba. Hakuna. Leo matajiri wakubwa ulimwenguni ni Waislamu. Matajiri wakubwa ulimwenguni Waislamu. Nchi tajiri kubwa ulimwenguni ni nchi za za Waislamu. Kwa nini Waislamu tuna udhaifu kama huo? Kwa nini Waislamu tuhitaji hospitali zisizokuwa za Kiislamu? Ziko wapi hospitali za Kiislamu? Kweli Waislamu hawawezi kuweka hospitali kama zile za missionary au missionary? Ha? Missionary. Watu toka hapa wakaenda Moshi. Ile hospitali ya Moshi ni ya kimissionary, imewekwa na machinery. Majina ya machinery. Ha? Missionary. Hospitali ya Kikristo. Lakini umwambie hey, usiende, haende wapi? Wapi hospitali ya Kiislamu? Wataenda katibiwe. Ukiingia mwanzo upewe maelezo ya Yesu, ya nani, ya nani, ya nani. Si haba tu huambiwi funga siku 40 ukamwone Yesu. Sasa umeona, ingekuwa hija liyashhadu manafia lahum, twaona kwamba hija ndiyo semina kubwa ambayo kwamba ya kusanya Waislamu bikulli tawaifiha, kwa kila mapote yao, lakini kila anayesema la ilaha illa Allah Muhammadun amekwenda hija, huyo afahami kukaa naye. Tuzungumze kuhusu Uislamu. Viongozi wa dini wakutane kama viongozi wa dini. Waislamu wana matatizo gani katika kuufahamu Uislamu? Wanasiasa wa Kiislamu wakutane kama wanasiasa wa Kiislamu wazungumze, ni tutumie siasa gani ya kuzidi kuondosha matatizo kwa Waislamu na kuongeza dairatul Islam, mduara wa Uislamu upanuke zaidi. Wanabiashara wazungumze vipi Waislamu tutaweza kuikuza biashara yetu, biashara zifanye kiuislamu. Kwa nini tuhitajie biashara ambazo si za Kiislamu? Kwa nini tuhitajie mabenki ambayo kwamba sio ya Kiislamu? Kila department wanakutana, wanaekewa, wanakutana. Madaktari. Kwa nini leo Waislamu wawe mtu atakwenda ana maradhi ya moyo atibiwe, ambiwe lazima awekewe mshipa wa nguruwe? Kwa nini leo awekewe sijui lensi ya nguruwe? Kwa nini? Kwani hakuna alternative? Hakuna second opinion? Madaktari wa Kiislamu wanakutana, yani kunafanyika semina kisawa sawa kwa kila department. Alhamdulillah, Waislamu ni matajiri, tuko katika kila nyanja. Ukitaka siasa tuko, ukitaka economy tuko, ukitaka medical tuko, ukitaka medicine tuko, ukitaka business tuko, ukitaka sharia law tuko. Wakutane watu watoke na suluhisho. Lakini angalia we, watu henda wakaingia msikitini wakala shawarma, basi wakatoka khalas. Ndio nikakwambia kuna falsafa Mungu ameijalia katika hija, liyashhadu manafia lahum. Yatakiwa East Africa angalau chache tumekwenda sisi, uwekwa pamoja, mahema yetu tukaekwa pamoja, manake wao huidai ni kwa mepu, sisi uwekwa huko tokomeoni, wendani wetu uwekwa na jamarati hapo na hapa, akitoka tu jamara hiyo wewe waweza kukusuru swala mpaka ufika hapo kutupa mawe. Na ndio ukaona watu wengi wengi, mbali nitachoka, siwezi. Ya akhi, ibada za hija hutozifanya tena mara pili. Wajua, nikwambie kitu kimoja ndugu yangu, wakati Mungu amekuwafikia safari ya hija, inshallah Mungu atuwafikie, fanya kwa mapenzi. Kitu kifanya kwa mapenzi huchoki. Fanya. Mi nashukuru alhamdulillah, sijawahi kwenda hija nikapanda gari kutoka Arafa mpaka Mina, sijawahi. Naenda kwa miguu, wala sioni mbali, kilomita 18. Bora we tembea, shika tasbihi yako, kama una mwenzani wako story, wewe jishughulishe na kitu. Wajua kitu chochote ukijishughulisha. Leo angalia kwa watu wengi hufanya mazoezi nini, kuna miziki, metia miziki basi hati hachoki, yeye sikiza miziki. Hela kumsikiliza Mungu, kusikiliza adhkari utachoka. Sikiliza Qur'ani.
Tia ala bi dhikrillahi tatma'innul khalas. La ilaha illa Allah, la ilaha illa. Utachoka we? Kilomita 18. Toka pale mimi saa 3 ukapita Muzdalifa ukakaa pale, baada ya saa 6 ule ukashuka alfajiri, wewe uko zako Jamarati, ukatupa mawe vizuri, waja kwa gari, maanake wale wa kwa gari uteseka kwa zahma, fuatana we makini, kisha mashallah wamekuwekea mivua marasha madogo kutoka wewe barabarani na ukienda mbele kuna lori hukupa Pepsi, si kuna lori kupa hichi, kuna lori kupa hichi. Yaani wewe utafikiri kwa kwenye picnic. Utatembea pia utapata kuziona zile athari. Hapa Mtume swalla sallam alitembea, hapa Mtume jabali hili liliangaliwa na Mtume, jabali hili lilimwangalia Mtume. Ukiwa kwenye gari huoni chochote, kazi kwenye basi katikati, huku mabasi huku mabasi, wana mabasi tu. Liyashhadu manafia lahum. Hija, Sayyidina Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu asema Mwenyezi Mungu alijalia hija ni jihadi kwa wale wanyonge. Wale wanyonge jihadi yao ni hija. Sasa kama huwezi wewe kufanya jihadi yoyote, basi ngala nenda hija. Kwa hiyo ni muhimu angalau sisi watu wa East Africa tumewekwa sehemu moja, tukutane kama Waislamu, tujadiliane kuhusu Uislamu, namna gani tutaupeka mbele Uislamu, tuna matatizo gani sisi kama Waislamu. Hatuna nafasi, hatuna uwezo wa sisi kuzungumza. Mathalan hivi sasa hakuna nchi ambayo kwamba zina tabu katika kuingia kama Kenya na Tanzania. Huu ndio ukweli. Sijui mile mipaka mingine, lakini mpaka huu wa Horohoro hakuna sehemu twasumbuliwa sisi kama Wakenya kwenda Tanzania na Watanzania kuja Kenya kupitia Horohoro. Yaani wewe ukiwa huna kile kitabu cha yellow fever basi hupiti. Sijui, yani wametukua hii yellow fever ni maradhi kwa sisi wa Afrika, yani maradhi mabaya sana, yani afadhali corona. Na hupiti, si kwamba hupiti kwamba wanaogopea utakwenda kudhurika kama huna au utadhuru kama unao. Kama huna pesa hupiti, ukilipa utapita. Hakuna watu wanaotia pesa kama watu wa yellow fever. Huu ndio ukweli. Na viongozi wetu na makondakta baadhi yao wawasaidia wao, badala yeye kukusaidia wewe kwambia yeye haiwezekani mpaka 2000, ukimpa 2500 ameitia yeye ndani. Huu ndio ukweli. Hii ndio boda mimi ninaopita. Twateswa kweli kweli. Na huu ujumbe kama utamfikia waziri wa kwetu, ni waziri wa nini hiyo? Migration, sijui wa healthy. Si ni kile yellow fever ni healthy? Ayazungumze haya mambo. Watutesa, twateswa kweli kweli kwa mambo ya yellow fever. Yaani wewe ulimwengu mzima utakwenda huulizwi chochote ila boda hii. Sijui zile boda za kule za kina Namanga sijui na wapi, lakini hii boda hii la ilaha illallah. Afadhali sahau passport usisahau yellow fever. Mtihani mkubwa. Akhi, sasa kweli hii nchi na hii waweza kuwa na ushirikiano? Haiwezekani ushirikiano kwenye yellow fever tu. Yellow fever hana. Mimi juzi nimewauliza swala moja, nikamwambia huyu, manake wajua siku hizi wana stop border, boda moja. Ukienda asubuhi boda ile ile ya Tanzania ndio hapo hapo wa Kenya. Kaambia wewe umetoka Kenya kuya Tanzania, umeonesha yellow fever hapa? Si ni Mkenya wewe? Mbona wewe huoneshi? Kwa nini mimi nioneshe? Wewe wataka onesha, utaki utarudi zako. Sasa unaona kunyanya sana. Ilikuwa na yule migration wa Kenya akaenda Tanzania naye mwanzo apitishe kitabu kama mimi. Sababu asiyatoka Kenya yeye. Mbona yeye haoneshi? Ilikuwa ule ule daktari wa yellow fever wa Kenya akaenda Tanzania na, kwa sababu ni Mkenya atakiwa na yellow fever. Watu nyanyasa sisi tu. Na waziri wa Tanzania wa afya aliangalie hili la yellow fever, kitabu cha njano kile, wanatunyanyasa. Waangalie ni namna gani watasahilishia watu. Ukitokewa na safari ya ghafula wewe hakupitiki. Ati ni nchi jirani, nchi twashirikiana. Hatuwezi kushirikiana kwenye yellow fever, tutashirikiana kwa mengine? Wewe atakiani hata kifa shauri yangu. Kwa hiyo Waislamu tunapokutana, hili ni moja tutaweza kulizungumza.
Ndio malengo ya hija, watu wakutane, tutatue yale matatizo yetu. Mipaka iko karibu, hawa hungia huku, hawa hungia huku, hawa hungia huku, hawa hungia huku, lakini salala Muhammad. Akhi, nenda we angalia wazungu, mtu atatoka Faransa mpaka afike Russia na ID, haulizwi chochote, hata pasipoti hana ID, madamu ni European Union khalas, kitambulisho tu. Ah, okay. Hata lugha hawajuani, wajua Mfaransa wazungumza Kifaransa, Mportugali wazungumza Mportugal, hawajuani hata lugha. Huyu hata bonjour, huyu hajui hata mjibu vipi. Lakini madamu wewe ni uko kwenye European Union, pita. Wewe Mswahili, mimi Mswahili, pia hatukubaliani tena. Kwambia kaka, samahani, huwezi kwenda, hii kitabu feki. Kwani kisokuwa feki Qur'ani peke yake? Hii kitabu umenunua wewe. Sasa ulisikia kuna kitabu tolewa bure? Akhi, tumalize yeye, nataka nielezee nukta hii. Al-Imam Jaafar as-Sadiq ni summarize hizi ibada za hija hizi, tuone kwamba zina falsafa, hazikuwekwa bure. Asema safari moja aliagwa na mwanafunzi wake kwamba mimi nataka kwenda kufanya hija, wanihusia nifanye vipi ibada ya hija? Akamwambia maneno kama haya. Sisi tunajua innamal a'malu binniyati, ibada yoyote ukitaka kuingia lazima uanze kwa nia, na hija pia ni lazima. Amwambia idha aradta alhajja, ukitaka kuhiji mwanzo fajarrid qalbaka lillahi ta'ala, huu moyo wako jarrid, uepushe, uwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hutaki upawe jina. Maanake wengine henda hija naye arudi ati aitwe alhaji. Nenda hija ukirudi uitwe vile vile Izudini. Fanya hija kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, jarrid qalbaka lillahi ta'ala min kulli shaghil, kila shughuli. Wewe ukisha kwenda hija usipite madukani ukaangalia sijui dhahabu zimeshuka. Wewe umekuwa kufanya biashara, umekuwa kufanya hija. Mwanzo ukiwa wewe wataka hija, fanya ibada ya hija, moyo wako uweke kando na kila shughuli. Na ndio ukaona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea, tukiona jambo lolote wakati wa hija tuseme labbaik allahumma la aisha illa aishul akhira. Mwenyezi Mungu, hakuna maisha bora ila maisha. Maanake ukienda kule wewe utaona magari Mombasa hakuna haya. Sasa utakuona Probox Maka. Sasa umeambiwa ukiona kitu chochote sema labbaik allahumma la aisha illa aishul akhira. Wa hijab kullu hijab, na kila kinachoweza kushughulisha moyo wako basi na Mwenyezi Mungu iondoe hijabu kama hiyo. Wafawwil umuraka lillahi kulliha, wafawwil umuraka kulliha ila khaliqik, tegemeza mambo yako yote kwa Mwenyezi Mungu. Usione kwamba mimi nina uwezo, mimi nina pesa, mimi nina uhodari. Mimi nimetegemeza, wafawwaltu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Mimi nategemea nguvu ya Mwenyezi Mungu, nategemea taufiki ya Mwenyezi Mungu. Wasallim liqadaihi wa hikamihi wa qudratihi, salimishe kwa hukumu yake, kadhaa yake na uwezo wake. Wada'i dunya warahata wal khalq, hata dunia na starehe. Ya akhi, kuna masikitiko sangine utaona watu umekwenda nao Maka, umwamshe twende kaswali msikitini, ah, nachoka. Akhi, utopata tena wewe kuswali alfajiri msikitini mwa Maka. Wewe uchoka choka choka kiwe nenda wewe nuilia, mimi nenda kujichokesha. Angalia wachezaji mpira, mtu hutolewa akalalamika, si anataka kupumzika, lakini hulalamika kwa sababu gani? Alifanya mazoezi ili achoke. Sasa wewe ukimtoa yeye hulalamika. Sasa na wewe amua, mimi nenda Maka kufanya nini? Kujichokesha. Hutokubali kupumzika. Mtu akwambia ah, oe twende tuka relax kidogo. Ah, mwambie hatukuja hapa kufanya nini? Kupumzika. Tumekuja hapa kufanya nini? Kujichokesha. Wa akhrij min huquqin talzamuka min jihati almakhluqin, jitahidi. Una deni, una dhulma, una matusi, umemtukana mtu, umekosana na mtu, mwambie bwana, tafadhali nakuomba nisamehe, ili na mimi nikienda huko Mwenyezi Mungu anipe msamaha. Usione ugumu.
Wala ta'tamid ala zadika wa rahilatika wa ashabika, usitegemee kwamba mimi niko na watu, niko na nani. Wewe mategemeo yako makubwa kwenye ibada ya hija iwe ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasta'id, jiandae. Istidad man la yarju rujua, yani ukenda nenda kama we hutorudi tena, ndio mwisho maisha yako. Nenda ukufa Maka, khalas, ndio utasimama kisawasawa. Sasa sisi twajua ni sunna kwa mtu atakayekuhirimia afanye nini? Aoge. Kitu cha kwanza asema thumma ghsil bima'i tauba alkhalisa dhunubak, kabla hujaoga kwa maji, mwanzo oga kwa toba, jioshe kwa toba, jioshe kwa toba, kutubia. Ya Rabbi, mimi natubia kama haya maji ambayo kama mimi naoga kwa ajili ya kutaka kuhirimia, na nataka unioshe kwa toba ndani yangu kabla sijaosha nje yangu. Kisha sisi tunajua baada ya kusha kuoga utavaa ihramu. Akwambia walbis kiswata sidqi, vaa mavazi ya ukweli. Kabla hujavaa zile nguo nyeupe, vaa vazi la ukweli, kuwa mkweli katika mambo yako. Waswafa, na kuishi huna kinyongo. Usivae nguo nyeupe na ndani wewe moyo wako una nini? Mweusi. Walkhulua, usivae nguo nyeupe, nguo ambazo ukiziona nyepesi laini, lakini wewe wajiona bondea, hakuna kama wewe. Uwe mnyenyekevu. Walkhushua, uwe na khushui. Maelezo ni mengi, wakati ni mdogo. Insha Allah taala, mimi wana darasa magharibi leo, mutaifuatilia nielezee ibada baada moja. Falsafa ya kutufu nini? Falsafa ya kwenda Safa na Marwa nini? Falsafa ya kutupa mawe, lengo. Je, kwenda tu wewe piga mawe ukaona wengine huvua paka viatu, mwingine ushishie Pepsi. Kuna malengo. Tunataka tutupe kitu gani? Tunataka tukizunguka kwenye Alkaba tuzunguke vipi? Tunataka tukishika ile Hajar al-Aswad tushike kitu gani? Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum.